Kamdomo kamdomo kamewaponza mashabiki wa Yanga, kamewaponza viongozi wa Yanga na semaji Ali Shabani Kamwe. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa zamani wa timu ya Yanga Haji Sunday Manara. Anasema timu yake imeponzwa na kamdomo kwa sababu Yanga walikuwa wakiongea sana kabla ya mechi, walikuwa wakiamini wanaenda kumfunga Simba kwa mara nyingine tena. Kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, diwani huyu wa kata ya Kariakoo ameweza kuandika yaliyokuwa moyoni mwake kuhusiana na kamdomo ambako timu ya Yanga, viongozi pamoja na semaji wamekuwa wakikaonesha. Bwana Haji Sunday Manara anaandika, anasema ndio futiboli bati na sisi tupunguze midomo midomo. Haji Sunday Manara anakubali tumefungwa na kwenye futiboli huwezi kuwa unashinda kila siku, lakini anakazia anasema sisi tupunguze midomo midomo, yani wanayanga, viongozi pamoja na semaji wapunguze maneno maneno mengi, kwa sababu haya yanaweza kuwafanya wao wakawa wanafungwa kwenye game zao. Anaendelea kusema ya kwamba tunachonga mno kupitiliza, wakati kocha wetu ni muomba Mungu tu. Bwana Haji Sunday Manara anatupa dongo gizani. Haji Sunday Manara anatupa jiwe gizani kwa kocha Pedro Goncalves. Watu wengi, viongozi wengi wa timu ya Yanga za ndani kabisa zinasema hawana furaha na hawaridhishwi na kiwango cha timu inachokionyesha chini ya kocha Pedro Goncalves, na ndio maana Engineer Hersi Said aliamua kuwaongezea mtu mwingine kwenye benchi la ufundi ili timu iwe inacheza vizuri, iwe inashinda kila mechi. Akamuongeza Moalin kwa sababu alikuwa hana imani na mifumo ambayo bwana kocha Pedro Goncalves amekuwa akiionyesha siku za hivi karibuni. Haji Sunday Manara anazidi kuendelea akisema tulionyesha kujiamini kupitiliza nje ya uwanja na kufanya mbwembwe nyingi za kipuuzi. Ina maana timu ya Yanga ilikuwa ikifanya mbwembwe nyingi za kipuuzi. Tuliweza kumuona msemaji Ali Shabani Kamwe alikuwa akijisifia sana na alisema ya kwamba timu ya Simba kuna mechi iliyopita basi waliwaonea huruma, walikaa nyuma, lakini kuna mechi hii basi watawafuata huko huko wafunge chuma 10. Hiyo ni kwa mujibu wa Ali Kamwe. Sasa hizi mbwembwe ndizo ambazo mtu kutoka Yanga, mwana Yanga huyu kabisa Haji Sunday Manara hazitaki, na anaamini hizi mbwembwe ndizo zilizowafanya waweze kufungwa kwa sababu ziliwapatia hasira kali timu ya Simba. Haji Sunday Manara anaendelea kusema kwamba show za kindezi kibao kabla ya mechi tukasahau uzito wa kukutana na Makolo. Hapa alikuwa anamaanisha ya kwamba walikuwa na show nyingi, timu ya Yanga ilikuwa ina show nyingi hadi ikasahau ule uzito wa kukutana na Simba, hadi ikasahau uzito wa dabi. Kama ambavyo tunafahamu dabi toka miaka ya zamani, toka miaka ya 80, 70, 90, miaka hii miaka ya 2000, dabi ni mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Watu wanajiandaa sasa. Yanga wao walisahau ugumu wa dabi, wakaweza kusema ya kwamba dabi tumeiweza, kitu ambacho kiuhalisia sio kweli kabisa. Bwana Haji Sunday Manara anaendelea anasema mnawaaminisha hadi mashabiki wetu kwamba ni easy tu kwetu, mechi hizi hazihitaji mazoea. Ina maana uongozi wa Yanga kupitia msemaji wake wa sasa Ali Shabani Kamwe waliwaaminisha mashabiki wa Yanga ya kwamba mechi hii ni easy na wanaenda kushinda kirahisi, kitu ambacho sio uhalisia. Hakuna mechi ya dabi ambayo inakuwaga easy, inatakiwa ujiandae ndani ya uwanja, nje ya uwanja ili uweze kupata ushindi. Haji Sunday Manara anaendelea kusema kwamba dabi haihitaji dharau na tusipokuwa makini watatukanda tena Jumapili. Kama ambavyo tunafahamu dabi nyingine ni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Kwa hiyo Haji Sunday Manara anasema kwamba timu ya Yanga isipokuwa makini itaenda kupasuliwa tena pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Anaendelea kusema na kumalizia kwamba na walai wakishinda nitakuja na viboko hapo Kaunda kuwatandika. Haji Sunday Manara anaahidi kuwatandika viongozi, mashabiki pamoja na wachezaji waliopo Kaunda endapo timu ya Yanga ikafungwa tena na timu ya Simba. Huyo ni Haji Sunday Manara. Kwenye uwanja hapa wa maoni, basi watu wameweza kumwaga yaliyo moyoni. Kuna huyu anaitwa Elham, yeye anasema mwenye D mbili ndio ataelewa hii. Jana lazima Haji Manara alienda kuchekea chooni. Hii ni kauli ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Haji Manara kwamba Haji Manara ni mpenzi wa timu ya Simba. Inamaanisha kwamba Haji Manara jana alienda kuchekea chooni. Kuna huyu anajiita Haji Simba Sports Club, yeye ameweza kujibu nyie, anashangaa tu. Na kuna huyu yeye anaitwa The Girl anasema hii posti iwekewe ulinzi, wana Simba wenzangu tuiwekee ulinzi hii posti. Kuna huyu yeye anajiita Sika TZ anasema najua una furaha wewe mbwa. Watu wengi nadhani ya kwamba Haji Sunday Manara yeye ni mwana Simba halisia, na ndio maana kwenye komenti hapa wamekuwa wakimng'onga. Lakini pia tukiweza kuachana na Haji Sunday Manara, tuweze kumgeukia Wilson John Oruma, mtu ambaye aliweza kupewa zawadi siku ya jana. Ahmed Ally aliweza kumpa zawadi ya ubingwa. Ubingwa huu ulikuwa ni zawadi kwa Wilson John Oruma. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram na yeye ameweza kutoa maoni yake yaliyopo moyoni kuhusiana na dabi. Yeye anasema kwamba kama tusipojitoa akili wote tunafahamu kwamba mnyama hakupaswa kusubiri muda mrefu kiasi hiki kushinda dabi. Anamaanisha kwamba kama watu watakuwa wanafikiria kwa akili timamu, basi wote tunafahamu ya kwamba mnyama hakupaswa kusubiri dabi 10 ili aweze kushinda dabi moja. Anaendelea kusema kwamba na kuna namna inagonga tofauti kama ushindi wenyewe unakuwa hauna malalamiko hasa ya waamuzi kama huu wa mnyama jana. Wilson John Oruma anasema kwamba ushindi wa Simba ni halali kwa sababu hatujaona mtu yoyote akilalamikia swala zima la uamuzi. Tumeweza kumuona mwamuzi kutokea nchini Kenya ameweza kufanya vizuri, japokuwa weakness yake alikuwa hatoi kadi, lakini kuna masuala mazima ya kuamua matukio ya faulu, hakuna tukio mimi ambayo nimeliona ameamua vibaya ama amelipeta kama ambavyo ilivyo kwenye kawaida ya waamuzi hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakiamua maamuzi ambao wanajua wenyewe na mwisho wa siku wanakuwa wanatuambia ni makosa ya kibinadamu. Mimi nadhani huwa wanapewa milungula. Wilson John Oruma anaendelea kusema ya kwamba ukiwasikiliza malalamiko ya Yanga ni kuhusu kocha wao au wachezaji wao. We call it aura of the champions. Wanasema ya kwamba ukiwasikiliza Yanga wenyewe malalamiko yao ni kuhusiana na kocha, na tumeweza kuona watu wengi wanamlalamikia kocha Pedro Goncalves, wanaamini huyu kocha hana mifumo. Kuna baadhi wana pointi, baadhi ya wachezaji hawakufanya vizuri kwenye mechi ile, akiwemo Pacome Zouzoua. Anasema ya kwamba hii ni harufu, hii ni harufu ya ubingwa ya mabingwa, kama mabingwa hawalalamikiagi waamuzi. Anaendelea kusema ya kwamba hongereni sana Simba Sports, enjoy each and every moment because you deserve this and more. Anasema kwamba mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, ongeleni sana kwa hiki mlichokipata, kwa sababu mlideserve, mlistahili hiki na vingine vingi. Hapa kuna fumbo, na maana timu ya Simba ilistahili hata dabi zilizopita kushinda, lakini kuna baadhi ya figisu ambazo zilionyesha. Tuliweza kuona kwenye mechi ya msimu wa kwanza, tuliweza kumuona Suleiman Mwalimu aliweza kufunga goli ambalo ilisemekana ni offside, lakini kiuhalisia ile haikuwa ni offside. Mwisho wa siku bwana Wilson John Oruma anamalizia anasema komenti za pongezi kwenu ziwe moto tupu, yaani mashabiki wa Simba waingie kwenye uwanja wa maoni wamwage moto tu, na ukija hapa kwenye uwanja wa maoni unakutana na moto wa kutosha. Lakini kuna huyu anaitwa Valian Official anasema mpaka na wao uto wenyewe maji wanywe maji ya papo. Hapo siku jana tuliweza kuona maji ya papo. Kwa hiyo uto na wenyewe wakitaka kushinda hapa namaanisha Yanga waweze kunywa maji ya papo. Kuna huyu anaitwa Sid Boy 7, yeye anasema tupo na wewe mpaka utoe ule mwiko uwaazimishe jambia. Anamaanisha kwamba bwana mzee wa jambia, kwa sababu anaitwa mzee wa jambia, autoe ule mwiko awaazime jambia. Sasa iwe ni nyuma jambia na sio nyuma mwiko bwana. Hawa ni mashabiki. Na huyu the GOAT G10 yeye anasema sisi Yanga ni timu ya soka, sio watu wa kutafuta vichaka vya kujifichia. Si tunaliona tatizo tutalifanyia kazi. Huyu ni mshabiki wa Yanga ameongea kwa hisia, anasema kwamba Yanga wao ni mashabiki wa soka na sio watu wa kutafuta sehemu ya kujifichia akiwemo refa. Lakini kiuhalisia wametafuta sehemu ya kujifichia, ambapo wamejifichia upande wa kocha bwana Pedro Goncalves. Bwana, kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii exclusive ambayo inahusu mechi ya jana Simba na Yanga, ambapo Simba alibuka na ushindi na kushinda kombe la Muungano. Ulikuwa nami presenter kwa siku zote Rich Mo TZ, the new presenter in town, mpaka wakati mwingine. Lakini kabla sijakuacha, Nipende kuwasa mpenzi mtazamaji wa Bongo 9 uweze kusubscribe channel yetu, alafu uweze kutana notification ili uwe unakuwa kwanza kupata taarifa zetu kile ambapo tunatoa video zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau burudani. Once again, Rich Mo TZ.